Sana, lakini kuna wale wazazi wako naweza kusema sahihi sana, umepata changamoto ukiwa na umri wa miaka 5 kama ulivyosema.
Mm. Mm.
Debora Mlai amelelewa na amesoma, amepewa nafasi yake ya kusoma, haki yake ya msingi ya kusoma.
Mm. Mm.
Kuna wazazi ambao mpaka leo wanawaficha watoto wenye mahitaji maalum, hawataki hata waonekane katika jamii.
Mm.
Hao nao pia unaweza ukazungumza nao.
Mm. Ndio. Wazazi naomba tuwaige mfano wa wazazi wangu, kwa sababu 90% ya maisha yangu mpaka nyinyi mnavyoona nafanya content, nafanya vitu mbalimbali imechangiwa na wazazi wangu.
Ndio.
Kama ninavyosema, wazazi wangu waliishi na mimi kama mtu ambaye sina tatizo lolote.
Sahihi.
Kwa hiyo hata namna walivyokuwa wananitreat mentally, walikuwa wameshanijengea ile tabia kwamba unaweza Debora, wewe ni watu, wewe ni unaweza kufanya chochote kama watu wengine, sisi tuko hapa kukusupport. Kwa hiyo pia ilinisaidia kuwa kama pushing factor. Ikitokea kuna event yoyote watanipeleka, nenda jionyeshe. Kwa hiyo hata hiyo ikaniongezea kujiamini.
Sahihi.
Kwa hiyo kama ni mzazi una mtoto mwenye changamoto, usimfiche ndani. Hebu mjengee kwamba aone kwamba na yeye ni anaweza. Mtoe, ikitokea kama kuna event mtoe nje. Ukikaa naye usianze kumbembeleza, oh unajua, mjenge kwa kumfundisha vitu mbalimbali, kumuonesha kama mimi hiyo skill ya kukaranga.
Sahihi.
Huwezi amini ni wazo la mama yangu. Mama aliniambia, Debora, kwa nini usitengeneze karanga?
Ndio. Usitengeneze karanga.
Nikaona mbona inawezekana.
Inawezekana.
Kwa hiyo mama akaniambia mimi nitakusaidia kupika, wewe funga.
Sahihi.
Umeona? Na mama yangu huwaga yani hata kwenye kuniandaa, hata kama siku anaona kabisa kweli leo sijisikii vizuri, kuna ile kwamba ananitia moyo kwa kuniambia, hebu kunywa tu paracetamol utakuwa sawa. Kwa hiyo nakuta na ile na shift kitu kwenye akili yangu.
Utakuwa sawa, yani inakupa nguvu chapu.
Umeona? Kwa hiyo wazazi wana mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya mtoto, sio kwa watu wenye mahitaji maalum, bali hata kwenye watu ambao wana